Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Yusuf Ali Iddi amesema kwamba ni jambo la kutia moyo kuona wakulima wengi nchini wanatumia teknolojia ya kisasa katika uzalishaji wa mazao yao, kwa vile tayari wameshafikia hatua ya kufuata miongozo tofauti inayotolewa na wataalamu wa sekta ya kilimo. Amesema mabadiliko hayo yanatokea kutokana na juhudi kubwa zinazoendelea kuchukuliwa na wataalamu wa sekta ya kilimo nchini katika kuleta mapinduzi makubwa ya kilimo. Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati akiyafunga maonyesho ya kilimo katika kuadhimisha siku ya chakula duniani yaliyofanyika katika kijiji cha Chamanangwe wilaya ya Wete kisiwani Pemba, ambapo makundi ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali ya Pemba walipata fursa ya kuyatembelea na kujifunza mbinu tofauti za kilimo. Amesema kwa hatua hiyo wakati umefika sasa, hasa kwa vijana kuelewa kwamba kilimo ni biashara kubwa duniani kama zilivyo biashara nyingine, ambacho kinaweza kumbadilisha kimaisha kijana atakayeamua kuelekeza nguvu zake katika sekta hiyo.
Sana viongozi. Aidha, naomba sana vijana mliohudhuria maonyesho haya kuitumia elimu mlioipata katika maonyesho haya kuleta mabadiliko katika maisha yenu, kuondokana na utegemezi wa familia kwenda kwenye kujitegemea wenyewe kimaisha na kuondoa umaskini wa chakula na kipato.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Yusuf Ali Iddi alikabidhi vyeti kwa washiriki wa maonyesho hayo pamoja na kutoa zawadi kwa washiriki wa mashindano ya maonyesho hayo ya siku ya kilimo duniani inayofikia kilele chake ifikapo tarehe 16 Oktoba ya kila mwaka. Katika kuunga mkono jitihada za wakulima, wafanya biashara na wajasiriamali, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa kujadiliana na viongozi wenzake alitoa uamuzi wa kuongeza siku mbili kuendelea na maonyesho hayo ya siku ya chakula duniani hapo Chamanangwe wilaya ya Wete. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.